Jafari. Jafari.
Wewe Jafari. Jafari.
Mama.
Mtoto sasa shida gani? Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia ukanunue mkaa pale ukoleze? Eh? Sasa huo mkaa pale uko wapi? Alafu baadaye ndo unakuja kulalamika njaa inauma mtu hata mkaa umekushinda kununua.
Nilikuwa na kazi mama.
Una kazi gani kwa mfano? Eh? Tangu asubuhi una kazi gani nakuuliza? Muda sasa ushafika kula, kanunue mkaa tupike tule, bado tena nilikuwa na kazi. Nisikiza nikwambie kitu. Wewe jeuri sana wewe. Kazi gani? Kwa hiyo tumbo lako halina njaa, si ndio? Sasa mimi nikienda kununua nikipika hamna kugusa. Wewe unifanya jeuri sana wewe. Kwa sababu juzi nilikuagiza. Nilichokuagiza hujakileta. Jana na hivyo hivyo nimekutuma kazi hujafanya. Leo tena kutuma mkaa, nina kazi jamani. Wewe mtoto mbona unanichosha eh? Alafu sipende kunikunjia uso. Usinikunjie uso kabisa kwa sababu ukinikunjia uso unanitisha. Usinikunjie bwana, ukinikunjia hivi unanitisha wewe uso wako mimi wala siupendi. Tizame kwanza. Unajua sipendi kuongea mara nyingi. Usinitoe roho yangu sawa hiyo? Yaani wewe ungejua ninavyokuchukia na kaka yako wewe. Ungejua wewe. Kuwa jeuri hivyo hivyo. Alafu ukishinda na njaa usije ukasema nimekunyima chakula. Sipendi tabia za kijinga jinga. Nikikwambia fanya kazi, fanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi, usije ukanilaumu. Tabia mbaya sipendi, sawa hiyo?
Sema bi mkubwa unajua unazingua. Mimi leo hii nakuchana kweli, unajua unazingua. Hizo itikadi unazoleta sio. Nimekuona juzi, nimekuona jana na leo tena udogo nampiga piga na mkanda kila wakati. Alafu sasa hivi mtu mzima unajua. Amekosea muite mwelekeze kwamba hapo umekosea hiki, umekosea, anakuelewa, yeye sio chizi. Masuala ya kuja kila sana kukutana mkanda unazingua.
Kama mdogo wako masikio yake yameziba, nisimzibue. Lazima nimzibue asikie. Nishamwagiza mara kibao.
Alafu babu isitoshe masuala ya kupika pale wajibu wako, mzee hajakuweka kwa pambo ndani unajua.
Hataki. Sikumwambia apike, nikamwambia kanunue mkaa. Kupika kwa zamani kuna kazi ya kike na ya kiume hapa. Wewe vipi?
Kwa una voice mzee kwa kwenye mjengo kwa ajili ya nini? Sisi tukupikie hapo.
Kwa ajili ya nini? Nile mataila kama nyinyi.
Alafu mimi napoongea sipendi kuzinguliwa unajua.
Wewe tena shika adabu yako.
Kuja kuona nao habari.
Alafu wewe koma. Tena koma kabisa mshenzi wewe. Usijitie kidumu humu ndani. Tena ukome kabisa.
Unafanya kazi gani humu ndani?
Wewe.
Unafanya kazi gani? Tulia kwanza. Babu, itafika wakati tutakuja kukatana vichwa humu ndani, mimi naweza kweli unajua. Endelea kuyumba hivyo hivyo, utaniona mbaya. Umpe taarifa mzee wako. Wa Jafari wenzetu. Twende mwanangu. Kuja kuona na wabaya humu ndani unajua.
Vipi? Naona umenuna, umezila, umekasirika. Kuna tatizo?
Yaani hapa shida kubwa ni watoto zako. Wamenichosha kabisa yani. Yaani nimechoka kabisa na wanao. Kiufupi yani kaa nao chini uambie. Hasa yule mkubwa yule kichefuchefu kama nini simpendi. Ananikera kabisa, tabia yake mimi sijaipenda kabisa yani. Yaani anafikia hatua kunipiga mimi.
Yaani Abu amefikia hatua ya kukupiga wewe?
Huyo mkubwa kanipiga. Tena kisa tu nimemkanya mdogo wake. Yeye ndo kachukia anachukua hatua kunipiga mimi. Mimi na yeye tuko sawa mpaka ananipiga mimi. Au kwa sababu mimi sijawazaa ndio maana anafanya ujeuri kiasi hicho.
Huyu mtoto.
Sasa kaa na watoto zako sipendi. La sivyo mimi nitaondoka nitakuacha na wanao.
Basi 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 bwana. Usikasirike. Hilo wewe niachie mimi. Hilo dogo tu kwangu mimi. Tena jepesi sana. Wanangu mimi na wewe wanao, lakini mimi hawanishindi. Sawa bwana. Mi baba au mzazi, we mama au mlezi. Kwa hiyo wewe niachie, mimi nitashughulika nao.
Sasa nakwambia kaa naye chini mwanao ongee naye, la sivyo nitamnyoosha kabla wewe hujamnyoosha.
Wako wapi? Wako ndani?
Sijui atakapotelea wapi, kamtafuta huko mwenyewe.
Sasa ngoja nikawatafuta. Wewe niachie mimi ili yani. Majibu utayapata.
Da, nimeshachoka tayari.
Jafari, yaani wewe ni mtoto wa kiume. Upaswi kukata tamaa mapema hivi. Si unanielewa? Kuna baadhi ya vitu huwa sipendi kuvifanya mbele yako kwa sababu najua nitakuwa naiharibu akili yako. Lakini mimi nina issue nzito sana. Ha? Mama yetu mzazi wakati yuko hai aliniambia nakuacha wewe na mdogo wako, mko wawili tu. Yaani wewe ndio mstari wa mbele, yeye mdogo wako kufuata. Hivyo na ndio maana napambana, sitaki kuona hata sekunde moja kuona Jafari unapata shida ama unaumia ama unateseka, kitu ambacho sikipendi. Na ninafahamu kiasi gani yule mama jinsi anavyokuchukia. Kwa sababu sisi hajatuzaa, sisi sio damu yake. Na maana naona kama vile sisi pale tunamuendesha labda. Na ndio maana kila siku mimi nagombana naye na kupigana naye. Lakini yote nakupigania wewe. Ingekuwa mimi binafsi ningeondoka. Ila mimi nakuahidi kitu kimoja. Sasa hivi nitajaribu kutuliza akili, tuangalie ustaarabu wa kutafuta chumba na kuchana ukweli. Nitapambana, nitahakikisha kwamba napata geto, nimepata geto na kuchukua pale nyumbani. Sisi tunahama.
Da, itakuwa vizuri kweli yani.
Tunauacha ule mjengo. Umeona? Na sisi pale tutarudi kwa sababu siku yetu mjengo utakuta siku yote pale Jafari. Si unanielewa?
Kuelewa.
Sasa hivi toa hofu, kuwa na imani. Mwenyewe nitakustendia na hakikisha kwamba utasoma, utakula, utalala na maisha yako mengine yataenda.
Kweli.
Kwa usikate tamaa, hapa nyanyuka, twenzetu mtaani pale ukafanyaje? Kapumzike. Umeelewa?
Nakuelewa.
Wewe ndio roho yangu ujue. Naongea na wewe kiustaarabu kabisa, nimeweka pembeni usela.
Fresh. Lakini
Hakuna cha lakini Jafari, nyanyuka twende.
Ehe. Wewe ndio nakutafuta. Wewe ndio nakutafuta. Haya, yuko wapi mdogo wako? Mimi naongea na wewe, yuko wapi mdogo wako? Eh? Ina maana hutaki kunijibu yani. Sasa nisikilize yani. Wewe unajitia una akili, wakati akili zako zipo vizuri tu. Wewe unajifanya wewe mbabe, wewe bouncer, si ndio? Wewe unajifanya una nguvu sana. Mimi nataka leo tupigane mimi na wewe. Haiwezekani wewe ufike nyumbani umpige mamako. Sawa bwana? Unafanya fujo ya kumkorofisha mamako pale nyumbani. Unaleta fujo yani kwamba wewe kidume.
Ah, mzee unayumba unajua. Mzee unayumba unajua.
Naimba vipi? Hujampiga mamako?
Itikadi hizo unafeli.
Hujampiga mamako? Nakuuliza hujampiga?
Yule bi mkubwa anazingua, anazingua unajua.
Unazingua ndio umpige yani.
Na kwa staili mimi
Wewe unijui vizuri mimi.
mzee tutaumizana kwa staili hizo unajua. Mzee bado nataka. Jafari, nenda ndani kapumzike. Sawa.
kaka, lakini mimi naogopa.
Usiogope Jafari, wewe mwanaume sasa hivi, sawa? Afu usitoshe huu mjengo ndo wa kwetu. Huu paka kaja kaukuta tu hapa mwanangu, sawa? Wewe ingia ndani pumzika. Mtoto kakuletea ngendembo si nini? Njoo pale maskani mimi nipo. Muda wote pale njoo. Nieleze nani kazingua, mimi nikija na mkanda niishi naye baridi tu. Huyu paka kama paka mmoja unajua. Asimlingie mzee unajua. Sawa? Yaani usimuogope hata kidogo, kazingua njoo. Alafu atajua mimi nitakapokuja kumfanya.
Poa kaka.
Nenda ndani. Sasa kama umekuja hapa kukata kule watoto na kakuja kuishi tu kwenye mjengo bure bure, tutaona na wabaya. Tutabadilikiana roho na kuonyesha kidole hii. Naongea mara ya mwisho. Lakini muda unaokuja mwingine